So hi, so guys, we're back, the Dean Talks. So we're back with another episode. We have another story to tell. As usual, we're always here to have fun, make stories, share our previous life experiences, previous and current. So as usual, so I'm here with
I'm Gerald.
Jinemo sia.
Dinemos and as usual, Yufi with me here. We have a story and this time round, okay, previously mlisikia story ya Amos. I hope no one judged. It was just a sharing part. So before we proceed, always remember to share with your friends and like, subscribe, comment. Uko YouTube kuna content. So the YouTube channel name is Dean Talks. Tutazidi kuongeza content zingine hapo. So my G's, siku Amos.
Siku leo ni Sunday. Leo sijaenda kanisa. Siku imekuwa sawa. Nimekuwa nikifanya fanya usafi kwa nyumba and wiki naye on the aspect ya wiki imekuwa ikibo kiasi, stima haijakuwa. Sio watu wa kufanya kazi saa zingine kwa nyumba, saa zingine unatoka toka, haijakuwa sawa. Imekuwa off off hivi. Pia relationship zetu hazijakuwa sawa sana juu unaniuliza uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Mpaka uulize mama uko wapi, vitu kama hizo, si unaelewa. Si ati utrust.
Ni sawa, tumekubali.
Kenya Power tuna blame sana.
Yeah. So how was been your day?
My day has been good. Nimetoka church and here I am. So, but I think the weekend as a whole haijakuwa poa as such because hatujawatch Man U because stima Kenya Power aliamua kuanua.
Hamkuwatch Man U?
Hatukuwa tumewatch highlights. Stima Kenya Power aliamua kuanua. I don't know what prompted that, but I guess watatengeneza na irudi poa, stability kuwe by the tusi let's ifike jioni na tena kukose kuwa na stima.
Countrywide.
Yeah, I can't but overall I think because United won, we are fine, we are fine.
Kwa sawa tu na hiyo. Moja tu imetosha.
Yeah.
Ni sawa. So guys, as I said earlier, we have a story. We have a previous life experiences. Where we term it for today's episode. It's all about the primary experiences. So how about Sir Gerald to take us through from his side? But as usual, the rules are simple: positive vibes, no judging, no criticism, just having fun and experience. Remember to learn as well.
Now we have a story here. So you remember those primary school stories everyone had? Yeah, everyone had at least ka life hivi, unaona. Msichana wengine walikuwa ma cool kids, wengine walikuwa hivi hivi, wengine pia si kupenda kwa by the way, wengine pia walikuwa wanatoka places ni maso but wao wenyewe wanajiweka wanacheza down.
Wanacheza chini.
Acha nikwambie, hii siku hizi inaitwa ubabi.
No.
Yeah, ubabi, yeah, unaona?
Ubabi, ubabi.
Sasa there's this I want to start with my own side of the story because I think sitaongelea mtu mwingine. Mimi when I was growing up nikiwa primary school, lower primary that is, I went to a village school, a deep village school.
When you are young.
Yeah, when I was young.
You were born when you were young.
I went to a deep village school. So every Friday we had a routine. Every Friday watu walikuwa wanabeba samadi, so samadi ni cow dung on every Friday, yes.
Oh, right.
So mnakuja nazo morning zinakuwa checked kwa assembly. Unaona? So time narudi for lunch, your routine mrudi na maji kwa vibuyu. Na hii kibuyu isikuwe less than 3 liters.
5 liter and
Yeah. Msiporudi na vibuyu, mna vibuyu za maji, kama iko na maji filled already, mtaenda na hizi vibuyu zenyu. Somewhere we used to call it maram. Kulikuwa na, it was just a place iko na maji cloud. So mnakuchota maji, mnarudi. And what you do with this maji, si tulibeba samadi morning.
Let me interrupt. Sasa unaona hiyo mara mimi unasema inaitwa yao kwa Kijaluo.
Yao kwa Kijaluo, so those understand the Luo.
Guys, how old were you at this stage?
I can't remember the year it was.
Okay, whatever grade, class you started.
From class 1, I didn't go to primary school, to nursery and kindergarten.
Alafu nani?
I didn't go to kindergarten because I think I was taller than everyone.
Huyu ni ancestor.
Nursery, by the way, kitambo nursery tulikuwa tunasoma one year.
What?
Yeah, by the way, watu walikuwa wanasoma one year, but mimi sikuenda.
Mimi nilisoma one year. One year then tukasoma.
I did three.
Sikuenda because I was taller than everyone. So, masangu, my mom took me to school by then in the nursery, but I think waliangalia, okay, siku pass through that system ya kushika masikio, but I passed through the 844. Nilisoma under Kibaki.
Ilikuwa 202 204 huko, si?
Yeah. Nimezaliwa under Moi but nimesoma under Kibaki.
Si ni wazee.
So nilikuwa mrefu kushinda everyone. So I went direct to class 1. So from class 1 to class 4 tume hiyo unaonanga what people do back in the village ya kutumia samadi na mnatengeneza inaitwaje?
You spread it on the floor.
You spread it on the floor.
We don't know how it's called, so just making the house beautiful with myth.
I don't know how it's called in Kiswahili or English, but I know how it is called in Luo. Yeah. Yes.
We use it nowadays pia. Si ati kitu ya kitambo.
Wow.
Bado where?
Wapi?
Ai, majikoni zetu kushago si uongo.
Wapi? That was what I was saying.
You still use them. Okay, by the way, we still use them, but
We still use them. Si uongo. Ukitravel ukifika Kisumu utaona nyumba za samadi ukienda hivi. Na huko watu ni wa black border. Ukifika Kisumu ndo unashangaa you are the only brown person around.
Wow, guy.
Hiyo si kuchoma anyway, hiyo ni by the way.
hiyo ni kuchoma.
Apology on behalf of my village people because
Yes.
Ah,
mimi nilisoma primary yenye iko.
na si personal, hiyo ni
Na si personal by the way.
Si personal.
So,
Okay. Going on with the story. So unaona mkisha smear, we used to use the aloe vera. You know the aloe vera?
Yeah.
Unatumia kutengeneza your own fashion of whatever you want to draw kwa hiyo floor.
so this is still in your class.
Yes.
Yeah.
So okay,
Hata kwa nyumba, hata class anyway.
Hata kwa nyumba, hata kwa class, but sana kwa class.
let me ask you this. Suppose we are classmates. I have mine, you have yours, you have yours. I make my pattern, you make yours, he makes his. So literally in the long run, the room iko na shapes zote zote tu za dunia.
Yes, kila mtu. Rooms, some rooms used to have different shapes, but zingine unapata it was let's say an agreement that tunachora tu kitu just a zigzag all through. So kila class na kuna zigzag all through, or wengine wamechora, of course watoi tunapendanga vitu zenye pia hazieleweki.
Yeah.
Unapata mtu amechora hata ka love shape watoto.
Ukitumia udongo inaitwa doa. Udongo kwa English inaitwa aje?
Oh, yeah,
Hiyo ni ukichimba chini kabisa utapata nini ya yellow, pink, nini nini.
hiyo yenye, yeah, the white nene. Yes. So tukishachora hivyo and tutapata picha tuwaweke, but I think I can give you a clue, and I'm not trying to
Utawekea picha in case utapata, tutawekea. To demean something, yeah.
demean anyone, but our expectant mothers huitumia kukula sometimes. They chew it. I don't I suppose she ate it because iko mingi pale ushago.
Mama yako alifanya alikula.
Watu na watu wenye wako expectant wanapenda kuikula sana.
Oh yeah.
That ka udongo.
The white stone.
The white, yeah, the white stone.
Inapatikana huwa inapatikana kama umechimba choo.
Yes. Huko down here, the whitish one.
Choo.
We call it odoa.
Washroom, by the way.
Walisema kuna cool kids lakini msijudge.
Sasa that was the first part of primary school life. The second part was kutembea mguu chuma, barefoot.
No, let me interrupt kiasi. Buda naipata tujabeba hii samadi buda ama maji. Mwalimu wa primo.
Oh, hey, hey.
Okay, you guys, see, of course ulienda a mixed school, mixed primary, same as you.
Huh? I went to a school, yes.
Yeah,
Okay, so mkitumwa, so madem kwa maboy mnaleta wote nini wote. But literally it's always assumed that ladies are always decent and straight and everything. Like maboy mkigrow, mnatakanga mgrow mkiwa warui kidogo. So time ya kusmear and kufanya everything. See, okay, mademu wanataka wafanye decency, maboy bora tu, bora mwalimu hajanipiga. Like how do you cope with that?
unaona maboy mostly walikuwa wanaleta maji nini nini.
Wanaleta maji. Yes.
Wewe make sure vitu zote
But umebeba hadi we boy umebeba samadi from home.
Umebeba samadi.
umebeba samadi, na hii samadi mtu pia anaweza iba kwa class.
Anzaliwa kwa class. Si inakuwa checked.
Why are you stealing?
Inakuwa checked. Mna hii samadi itabaki kwa juala, ile juala ya mkate yenye ilibaki nyumbani in case hiyo siku mlikula mkate.
Unakuja nayo kwa class by the way.
And if not?
Alafu natafuta penye ng'ombe yako.
If hamkula mkate unabeba anything unaibebea kwenye ng'ombe alilala.
Unatafuta penye ng'ombe alilala. Hata kama mifugo hapo.
So kama hamna ng'ombe, actually that was the next question.
Utatafuta. You will look for that samadi.
Na jirani akupate kwa ng'ombe wako utashangaa.
You will know you don't know.
So jirani is being mad because you've taken the cow dung.
Cheza.
Yeah, because anatumia for manure processing au anatumia for
Hata kaa tumii ushago ni ushago.
Whatever, manze.
kusmia nyumba zao ama ni wachoyo tu.
Ati ni wachoyo tu.
Ah.
Yeah.
Ah,
So another different story apart from that ya samadi ilikuwa kubeba kuni.
guys.
Kuni firewood, don't misinterpret that.
Yes. The firewood. Si hiyo kuni ya hiyo firewood.
Ouch.
Yes.
Oh.
Mlikuwa nabeba firewood.
So unapata mmeambiwa mbebe firewood tatu tatu kubwa kubwa na kubwa kubwa. So some teachers used to be clever, by the way. Unapata mmeambia mbebe firewood, mnakuleta shule tatu tatu kubwa kubwa na wanazicheck. Mnadhani hata kuna a student akona mazishi, so wanawasaidia, but kumbe mwalimu anataka kubeba hizi kuni apeleke kwake.
Ama ni ya kupikia walimu. Koloni bwana.
You people, during my primary, I used to live in a CBD, yeah?
Eh.
Cool kids, we are talking about cool kids.
Sorry, sorry.
Ah, don't be sorry.
I lived in a CBD, so okay, I don't know, maybe because my mom alikuwa anajulikana the unaona watoto wa walimu, so mnaweza pewa a second phase. So aside mimi possibly and probably sikuwa naishi CBD peke yangu. Sasa to assume wapi unaishi CBD, unatoa wapi hizi wapi kuni? Because mimi I don't even remember carrying kuni.
Si mnaambiwa mbebe kuni on Monday na leo ni Friday, mmeambiwa mbebe on Monday.
Aha.
You have the weekend.
So naenda ushago ya kwa shosh.
You'll have to walk utafute
By the unacheza weekend nzima.
kutafuta kuni.
Ikifika saa 1 ndo una realize.
Una realize nilifaa kubeba kuni.
Ama acha na hiyo ni rahisi kupata papyrus reeds.
Ai, wow. Papyrus reeds
Ile sasa tutampata.
The papyrus reeds.
Inafanana na miwa hivi.
like okay, for what reason that is?
Unatoa kwa river, river. Tulia kwanza, unatoa kwa river. Unaenda kukata kwa river.
Unatoa kwa river.
Ama penye ni swampy. Hujui papyrus reeds yenye watu hutumia
For what purpose?
si mwalimu anataka kujenga home ama mnataka kujenga class nyingine, kitu kaa hiyo.
Anataka kujenga room yake. Mnatumia ku Okay, we didn't go to schools zenye wanatumia bricks kujenga madarasa.
Unatumia udongo.
Wanatumia udongo na miti.
Sasa kuna vile ukiweka hizo papyrus trees umeziarrange hivi, unaingiza udongo ndani.
Umeziarrange ndani ndani hapa.
Ishikilie.
But zikikauka they break and
They
No, no, no,
mdomo yako
don't break.
no, no, inasimama tu.
inaanguka.
The only thing that could shtua the papyrus seeds ni mchwa.
Mtu na pia hata ingekuwa imeikula. Azinkaa ishaikula. Kiswahili yangu ni mbaya jameni.
Hatujaji, that was the point. Hatujaji, ongea tu.
Hata kama mtu aishakula nini, nyumba haiwezi anguka juu iko hold. Kuna mamiti pia, miti kubwa kubwa, miti.
Si, yeah, tuko na pillar hapo kwa pillar ni miti kubwa kubwa.
Inaitwa miti kubwa kubwa.
The papyrus zinatumika kutengeneza the nini za katikati.
Trees.
The box shape za katikati hapo hivyo.
Bana, si utatafuta photo waeke waone.
I will attach a photo muone these things in case tupate some kind of photos
In case tu tutapata.
You guys had a nice primary experience.
zinaendana na hizo stuff. We had nice primary experiences.
Mimi niliishi place yenye my primary, by the way, naishi kwenye kuna power and everything, you cook using gas, ikienda sana kuna jiko, so and si, kubeba vitu, by the way, mimi sijui kama maybe my teachers walikuwa choosy, wanasema tu mtoto anamuonanga CBD.
Hamkubeba cha mama?
Unaona mimi nikitoka primary ndo niliona kama naeka kasola hivi ya staff room ya head teacher.
Sisi shule nilisomea hadi saa hii haina stima.
Okay.
Kasola kadogo tu. Ile yenye head teacher anaweza si bado tulikuwa tunaingia shule 6.
6 a.m., yes.
Hiyo ni the latest. Hata 5:30.
Eh.
5:30 mnabeba kiroboi, si ndio? Na kiberiti.
Kiwa
Nda kiroboi na kiberiti umebeba hapo na so you will have your own mafuta ikiisha
Unajua
lantern lamp ama
kerosene, that is, yes. Ah no.
no, yeah, no.
Kiroboi yenye iko na ni container ya Zesta, hii Zesta moja hii the jam unaweka kwa
Zesta, hii container Zesta.
inaitwa,
mkate. Kuna vile
Alafu kuna
oh, tin
imetengenezwa hapo na
kitambi.
lamp.
Ah, English pia ni
I don't know, I see hizo.
Oh, ni tin lamp.
Si ah maybe that
yeah, that one.
That ka
one
Inaitwa si.
small thing hivi venye iko na kakichwa inakaa chimney.
because the thing kuna kachimney nyingine hapo imetengenezwa na nguo.
Yenye ukicheka hivi ime
Ukicheka kidogo, ukikohoa mkikula hamkuli.
Yeah, that's the tin lamp, eh?
mtu babu, hiyo ni story for another
Okay, wait.
Juu utamiss mdomo.
day. Unajua ukicheka kitambo kama unametaka chakula mwenzako, unacheka
Unacheka na inazimika.
unachukua chakula moja.
I really hate your lifestyle.
Mafuta ikiisha mmebaki hivyo kwa nini?
Mafuta pia ikiisha. Kwanza ulikuwa unatamani mafuta iishe juu ikiisha hakuna kusoma usiku.
Hakuna kusoma.
Alafu si mnachapwa kesho asubuhi because of homework.
Of course utachapwa, but mwalimu pia hakuwa na mafuta.
Ama mko na homework.
Most of our teachers hawakuwa.
Lakini walimu walikuwa wanaheshimiwa kwa ushauri. Sijui siku hizi wanaishi. Mamako ni mwalimu mama?
Ah, hapana, no.
Kwa personal buda. Abuda hata ungesema yes, singesema ati amesota. Nilikuwa nataka kusema walimu walikuwa wanaheshimiwa vibaya sana.
Eh?
Madhara nakupeleka kwa mwalimu that tumefanya hivi, unashangaa sana mwalimu atanifanyia nini?
Kwanza nakupeleka home. Kwa home ya mwalimu, like umemdisrespect like off
Ah, no, shule.
Ah, sina
school hours.
Shule ukiona mwalimu wako, mzazi wako ameingia, hiyo siku ni
shule.
How
Jua tu siku
kiboko.
many times did ever my mom come to school because of discipline?
yako imefika. Just know your time is But I think those days tulikuwa tuna enjoy maisha.
None.
Na bado ulikuwa unachukua namba ngapi hivi kwa exam?
If I compare it to sahii, tulikuwa tuna enjoy maisha. Namba kwa exam.
About that.
We used to be around kwa my first primary school nilianzia class 1, class 1 to class 6. By the hiyo shule tulikuwa at least watu 80 kwa class. Niliwahi kwa a single stream,
It's a single stream though.
It was single kama class 1, class 1, hata kama kwa watu 100 bado itakuwa 120.
just a nini, hata kama kwa 100.
Mnashare desk.
Yeah.
Sijui siku hizi desk kwaje.
Okay.
Yeah. Tulikuwa tunakaa kwa desk na kwa watu watatu ama wanne.
Watatu?
Ama wanne.
Ah, hiyo ni chache sana.
Unawekwa zilikuwa ndogo ndogo.
Watu tano, tano and above. Yeah.
Zilikuwa ndogo ndogo, so mnawekwa wanne ama watatu.
Alafu mwenye amekaa at the end. Mwenye alikuwa anakaa at the end alikuwa anaumia vibaya.
Mi niliwahi kuwa number 3, hiyo namba 4 nimewahi
Anakaa na tako moja.
The best.
kuwa the best my lower primary level and the entire schooling, number 3.
Position 3.
The best niliwahi kuwa ilikuwa number 3.
Na mlikuwa na rewards.
Tulikuwa na rewards. The reward niliwahi pewa since nianze kusoma hiyo time, at class 3 there used to be a teacher called Mr.
It's about to go down.
Dang. I like Mr. Dang, that's why I can mention him openly.
Openly.
Mr. Dang, shout out to Mr.
Shout out.
Dang. Mr.
Shout out Buda.
Dang,
Usiseme shout out kama shout out.
Leave these guys alone.
I'm a Luo.
Uh-huh.
I'm a Luo from the village, so I don't know how to twang.
Oh God.
So Mr. Dang alikuwa senior teacher by then hiyo shule. Kwa ofisi, of course, walimu wanakula vitu poa poa. Of course naona wanakula vitu poa because sisi hatuko na breakfast. The only breakfast you could have ni kama ulikula kwenyu au umebeba.
Na hii ni kula kwenu ni ojeni kwa nani kiporo ugali na strungi buda.
The kiporo, hiyo ugali ilibaki jana na strong tea ama uji.
Si ati tunachomea wazazi lakini pia unaweza.
Hatuwachomei, they used to work hard for us.
Wanachomea wazazi.
That's why tulikuwa tunasoma.
Mr. Dang alinipatia viazi rabon, kama hivi you know rabon, viazi. Alinipatia viazi from the staff room and that was the best gift nimewahi from a teacher.
Mi
Excuse me, just because you've been position 3, you've been given potatoes.
Yes, it was an improvement from position 10.
It's fine. So you've been given potatoes.
acha nikwambie.
Like the ripe one in shop.
Nilikula food ya walimu.
Wow.
Yes.
Acha mmoja ya Gerald ni at least ya Gerald unaweza kula saa hiyo hiyo. Hii nayo unaenda unapika home mayai. Number one,
Ulikula chakula ya walimu, so you're good to go.
Nilikula chakula ya walimu. That was one hell of an achievement.
Acha niwaambie.
Okay. Uh-huh, boss.
Unaona ya Gerald at least ulikuwa unakula saa hiyo hiyo. Hii ingine ulikuwa unapewa ati uende upike home. Number 3 mayai number 3 mayai moja, number 2 na mayai mbili, number 1 mayai tatu. As in kitambo siku hizi sijui.
That once happened by the. That one happened, but that time ilipata kaa bado niko number 10 before ni improve. Yeah, watu ilikuwa nilimiss mayai.
So ulimiss mayai. Poleni manze.
By a whisker. By a whisker.
Na vile ulikuwa hiyo lower primary ulikuwa unatamani kuwa nini by then?
Nikiwa la primary by then nilikuwa natamani kukua, to be honest, niliwahi tamani kukua daktari.
Useme hadi high school bro.
There used to be a famous doctor in my county, alikuwa anaitwa Dr. Dala, if anyone knows him.
Mm.
Alikuwa ananimotivate from my village. Alikuwa ananimotivate kukuwa daktari because every time ningekuwa mgonjwa, I used to be sickly, so nilikuwa napelekwa kwa Dr. Dala every now and then. And Dr. Dala used to be some huge tall guy na hiyo sauti, and then kila time amevaa ile, I don't know vile inaitwa
Acha niseme alikuwa anaongea
Stethoscope.
stethoscope.
hivi, alikuwa na stethoscope.
Alikuwa na deep voice na ni mrefu, huge,
Stethoscope.
Who is that?
na that ka aura, alikuwa na ka aura ingine kivyake
Hey.
I have it.
akitembea nini nini.
What?
Ah, stethoscope.
So I wanted to be a doctor like Dr. Dala. Unfortunately, things happened tukianza kufika hapo class 8 na form 3.
Ish ish.
Things happened and profession, that ka ambition changed,
Aura left you.
tuka change our ways. Tulianza kumiss other subjects because we didn't like the teachers or we couldn't grasp any knowledge from the subject. So tuka change.
Okay.
Okay, not about grasping knowledge from the other subjects. I didn't like chemistry because book ya form 4 ilikuwa too huge to read, so we didn't finish.
The same chemistry.
Hii yenye huyu jamaa huwa anakaa anapika pika lakini ako na mabeteri beteri hapo.
Whatever. Uh-huh.
Si unakumbuka hiyo cover?
It's fine, but how small is that book for you to call it large?
Yeah. Book ya form 4 was too huge. We didn't finish the topics.
Mazee.
It was too huge for me. I used to love biology because the biology teacher used to teach us as his own kids. So we used to pass in biology. But chem, no.
So literally,
The teacher used to know how to teach chem, but sasa alikuwa anashikilia classes mob. Bado nilisoma shule bado ni ndogo.
So alikuwa ni mwalimu mmoja anafunza almost all classes chem, unapata hana that time
Unajua life yetu tumekuwa na one stream even
one stream all.
Hey, sorry guys.
Tuko form 4 blue, nilikuwa form 4 red, but form 4 blue na form 4 red ilikuwa one stream, but tuko bado tuko.
Admission yako ilikuwa ngapi?
Nilikuwa admission 100, you could imagine.
100, si ndio? Mimi nilikuwa 95 and mimi nilikuwa kwa blue, being that niko na admission
Wow.
Yeah.
even. Hiyo ni even ama odd?
Odd.
Odd.
Eh, buda. Tulisoma kitambo, muelewe tu.
Tulisema kitambo hiyo it is.
Okay, time nyinyi mnasoma single streams or rather ikienda sana double red blue.
Na mko the same class, remember?
Tuko the same class, yeah.
Mko the same class alafu bado,
Tumekaa, tumechanganyikiwa, tumechanganywa, tutakuwa ranked
Red na mnakuwa ranked.
so literally it's single stream.
single stream, but tuko
Yeah.
Okay.
different streams in one.
Mimi for my primary I think I did a three streamed class, the least streams. Then in high school, by the time I was in the like from 1 to form 4, there were like five streams, but currently there are nine streams. So
Wow.
yes, so literally my life is kind of different from you guys.
Life ya kibabi hiyo.
Well, I want to go back to my high school because saa hizi wale wako na ghorofa, wako na three streams.
Sijasema.
I want to see the progress by myself. Nasikianga tu siku hizi, I just hear people talk about it.
Three.
Siku hizi wako na three streams now, there are so many.
So the most is three,
Yes, I just think so. It's been
Okay.
and we have nine.
long since the last time nilikuwa huko ilikuwa nikifanya clearance, nikakuwa na issues na one teacher or the other. So sijairudi.
Guys, I have a question.
Hizo ni pepa za ndani usiseme tena.
Hizo za ndani shekeli.
Sawa.
Another thing before ulize. Unajua, going back to primary. Kuna kitu yenye nilifanya sikuvaa viatu for my whole primary. Juu nikiwa class 2, buda madhe alikuwa anajituma na kubuy viatu.
Eh.
So nikabuy viatu. Watu as in, umekaa tu hivi na unashangaa mtu as in msee ana untie viatu chini ya ilikuwa inaitwa desk, si ndio?
Nini? Chini ya desk.
Eh, unashangaa mbona viatu zangu ziko loose? Kumbe jamaa anasema, "Eh, Amos, kuna viatu." Unashangaa hizi ni gani? So unajua next time huwezi vaa viatu. Buda nilitembea na mguu tupu.
Oh, ulikuwa una feel inferior.
Ulikuwa na feel inferior.
Eh. Baadaye ushago tulikuwa tunatembea mguu tupu hadi class 8.
Okay.
Class 8 ndio ukianza kujanjaruka unabeba slippers. Lakini slippers pia mwalimu akipata vita.
Wewe at least hukuvaa viatu because of inferiority complex.
Of inferiority.
Mimi sikuvaa viatu because there was no viatu until class 6.
Unasema
Anachomea mama yake.
zazi tu.
Nimetembea mguu chuma until class 6. At class 5 hapo my mom alinibuyia viatu, but because sikuzoea kutembea na viatu, nilishindwa kutembea na viatu.
Na saa 8 buda ukienda shule, eh, na hiyo jua.
Na saa 8 ukienda shule kuna vile ya na hiyo jua.
Eh, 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 eh.
But my mom aliamua kunibuyia viatu from class 5, but nikaanza kuvaa class 6. From class 6 sasa nikaanza kuzoea viatu hadi ikafika that point siwezi tembea bila viatu. But hapo class 1 to class 4 mguu chuma, and it was the best life ever.
Na
Hatukuwa ipata, hatukuwa idungwa na anything tukitembea.
What?
Tunacheza ball ile yenye you use your ball to prevent a ball from entering the goal. Ilikuwa ngumi.
unakumbuka kulikuwa na theory ingine hapa that ukitengeneza ball na CD, ball itabounce vibaya sana.
Itabounce, yeah, we used to.
Hata msee hataona kwa goal.
Na what?
Hautaona. Yeah, we are that.
CD hiyo umesikia? Hiyo yenye siku hizi mnaijua.
Yeah. Tulikuwa tunazicollect from nyumba za watu wakubwa.
Where were you getting this CDs?
Unaweza pata kwa takataka unapuliza puliza hivi.
Unaweza pata kwa takataka, unapuliza.
Oh Jesus, I used one.
We didn't know exactly
Yeah. Hatukuwa tunajua
Somewhere.
hatukuwa hizi nini.
kwani hujapuliza CD.
I know.
Then you took it.
Si
No.
Oh, maybe, okay, maybe we were born in different decades. So sisi ni wazee, sisi ni wazee.
Shut up. No.
unaona sahii mtu akikuisha tukufe ajui umepitia nini. Sasa hata hizo wish zake
Hawajui amepitia nini. Yeah. So sasa hii hata hizo mawishes hatuonangi.
Okay.
unaipata tu kwa takataka.
And you mnapuliza mjue hata hizi ni hizi. Sasa hizi ndio tunataka kupuliza
So you guys, is it that you couldn't afford balloon? I'm sorry to use that term. Is it that you couldn't afford balloons or you are like ready-made balloon?
balloon to
Let's go.
balloon. The first time niko na balloon ilikuwa I think Christmas of nikiwa class 7 Christmas nikienda kutembea.
Christmas. Yeah.
Nimepewa do naenda kutembea.
Center.
Yeah, center nikaona balloon zimewekwa watu na buy 2 bob.
But hiyo time shago life ilikuwa simple.
At class 7, you're using two bob.
Hata soda bana huko unaona bana. Soda.
2 bob, 1 bob hii ya 2 bob hii, 2 bob ya Moi.
In fact 2 bob ilikuwa inaleta packet ngapi?
My mom did a great job, thanks. So
Ilikuwa inaleta nini kaa tano hivi 2 bob.
Yeah. Na sasa ndio tutapuliza tuna enjoy. So ni ile kutoa ushamba. Hapo ndo tunaanza kutoa ushamba class 7.
Alafu mlikuwa na this mixed interaction, madem, maboy, nyinyi
Mimi nilianza kutoa ushago.
Hizo nazo zilikuwa, lakini mwalimu pia akigundua.
wadogo, mnatembea tu. No, like not the interaction thing. Like, okay, mmetoka home, eh? Let me say, probably ushago, a homestead has so many houses. Sindio? So watoto wa nyumba A, wa nyumba B, of course mmezaliwa almost at the same time. So mko like 7 years kama watoto sita, alafu mko na some 3 4 years, kitu kama hiyo. Oh, like mnaenda home, mnaenda shule, mnaitangwa village mate, eh? Village mate of mko age mates, that is. So sijui jioni there is kutafuta kuni, mnakimbia wasichana wote, maboi.
Yeah.
So literally hadi kucheza ball miguu tupu, kwenda shule miguu tupu, you are like that.
Hivyo ndio tuko tu sawa na tunatembea, tukitoka tunatafuta kuni, we go with the kuni home.
Kwa sawa. Life ni poa.
Actually mnatafuta kuni kwa bush, wengine wako ile kona, wengine wako hii kona, na mpotei.
Na mpotei.
Mkitoka hapo mnarudi nyumbani, mnaenda mtoni kuleta maji. Mkishaleta maji mmerudi, watu wanaoga, or you start by playing first ball. Mnacheza then ndio mtaoga.
Baadaye hizi memes zenye unaonanga ati kuna mtoto mwenye amebeba kakuni hivi.
Ati legend amerudi.
Hizo ni ukweli.
Kakuni hivi. Hiyo ni ukweli.
Huyo ni Amos.
Hizo ni
Kwanza wewe ni Amos.
Huyo mdogo mwenye ako na tumbo hivi ni Amos.
ukweli. Hiyo ni
Legend anarudi kwa nyumba saa 1 usiku, ametafutwa the whole day.
Okay, so I think it's kind of a broken generation nowadays because let me say a baby brother of mine, our last one that is, at the age of 11 years, no one knows him, so I have no problem with the age. At the age of 11 years, he's got some reservations, like haezi cheza some things, haezi fanya some things, mambo na kuni. Okay, he's a born town, eh? He's a born town kind of a baby, so to explain it.
Itabidi tu umeona kama umesema sema mambo ya firewood juu kuna tu wenye watajaji. Utasema.
Oh, okay, fine. Don't judge. It's firewood, not kuni, whatever.
Firewood, firewood, firewood.
Fire.
Mambo ya kuni
Because, okay, pia mimi nikiwa ushago, there was a time nimeenda kuni, okay, fine, not
Ameenda fire. Ameenda firewood, ameenda firewood, si ameenda firewood.
Ameenda kuni.
Yeah, kwa firewood.
Nimeenda kutafuta firewood.
Ulienda wapi?
Yes,
Oh.
But it's within the homestead.
Ah, wewe ameenda personal.
Guys, these guys are judging.
Inside stories. Atu
no, to judge ni society.
Sawa. Rotten minds.
Society ndio anakujudge.
Forget about them. But what I'm trying to say is the current generation, hata tukitoka Nairobi, like the kids, of course, lower than my age, let me say 13 and below. Sahii wakienda home, hawataenda kutafuta kuni the way, tafuta firewood the way mlikuwa mnatafuta. I'm really making a story with the old guys
Endelea, wewe ndio unajishuku.
Mbona
because
Wewe ndio unajishuku.
ah,
Ah, mimi
unacheka.
no, no, no.
sijacheka.
Firewood.
Unaona?
Firewood.
He's trying to laugh in a way that really pleases God.
Fire, firewood. Firewood.
I'm not loving firewood.
So,
By the firewood.
Firewood, firewood.
firewood. Anyway, my brother's case. Eh? Okay, I'm trying to bring up this point of it's a broken generation such that kuna duties zenye maboy hawezi fanya regardless of the age. My 11-year-old brother haezi osha vyombo, haezi leta firewood, like haezi fanya vitu zingine, so that is basically for these small small ladies. Okay, which one do you think is really easier? Because I think kama sahii ataendea maji but hataendea kuni. By the time ameendea maji, msichana mwingine ameendea kuni. It's division of labor. And like you guys wenye mtaingia kwa bush nyi wote
Wow.
Acha nikwambie.
kutafuta.
Unaona hiyo kitambo hata ukiingia kwa bush unafanyia tu mada juu father angejua ingekuwa noma juu.
So literally haikufukua hadi it wasn't supposed to happen even before.
Yeah. Good.
Mimi I think was different because mimi kwa actually kwetu I think tulikuwa only two males and the rest walikuwa female. Kwa sasa kwa boma, so the all of us kids kwa hiyo boma.
Mzazi ali wazazi ngapi?
No, not siblings, not sibling thing, not single house, but watoto wote wenye kwa boma.
Not single house.
Tulikuwa two males and the rest walikuwa female. Of course yenye male mmoja alikuwa anaishi somewhere else, so alikuwa anarudi December only. So the rest of the months ilikuwa one male and the rest are female.
Moja.
So I grew up kuassociate na this female in everything they do. So kama ni kuendea firewood, we go the same time, maji the same time, kucheza all games similar.
What?
I play those games, naonanga mademu akicheza hiyo ya kuruka sijui
So wanazungusha kamba and uko hapo katikati.
Usisahau hizo sahii hadi sahii tumeivia sana.
I played those games.
Mi nimeivia.
So you guys with all your poles, you just there.
I can.
I played those games nikiwa mtoi.
Yeah.
I know how to play. I know how to sing them by the I played them.
Yeah.
They sing many whatever.
I know. I know those. Actually, these ladies by they taught me how to ride a bike.
Aha, ladies are riders.
Yeah. They taught me how to ride a bike.
Sana nani ako na akili chafu sure.
You see? But unfortunately, among hao
Hadi though
Shut up, Amos.
wote
acha na interrupt. Lakini bado wana ride sahii, lakini vile hatuwezi waona.
hatuweza ona the
Hatuwezi waona.
So unaona, so ni yako
difference.
Ni
na akili
No,
ukweli.
chafu.
bikes, bicycle, bicycle, mguu mbili, mguu mbili.
Watakufa. Na bicycle huwa wana ride huko Karura Forest.
Yeah, Karura pale ni
Jesus Christ.
Una depend na unachukua.
150 bob, yes, unalipa anachukua.
Unalipa tu pesa ndogo kabisa.
500 bob an hour. Yeah.
Na ina ride.
Sasa these ladies walitufunza hizo vitu zote. Yeah. But unfortunately hawakuwa najua kuendesha baiskeli at that time. Ni mimi nilikuja kuwafunza later on nikiwa class 2.
Uliwafunza kuride.
Yeah. So nilikuja kuwafunza kuendesha
Noma sana.
Did you guys hear that?
bike. I said kuendesha. He came up with his own terms.
He's really used your words against you.
Si watu walikuwa wanasema nini? Kuride. Si aliwafunza kuride.
Yeah.
Si siri.
Wow.
Ya kuride bicycle. Wewe ndio unafikiria
No, like anajaribu kuimagine bicycle yake inaraidiwa hivi. That's why I'm wowing.
si bike una nini? Sana sana ya
The Black Mamba, the big ones.
You use your feet. Black Mamba. Nilikuwa na Black Mamba.
But maybe I don't know how to ride a Black Mamba. I know how to
That
ulikuwa unaingiza
ride a
one
mguu chini
mountain bike.
I yes, nimeingiza chini ya nikienda dini kusoma catechism, the dini ya Catholic hiyo hapo chini saa 12 sharp niko kwa
ya frame, ulikuwa unaingiza mguu chini. Alafu
Asubuhi.
barabara. Yes, I'm going to learn the catechism. I used to be an altar boy.
lakini siku hizi umeharibika buda, umekuwa ultra boys.
But for my case, guys, you guys talked about, sorry, you guys talked about potatoes and eggs. Guess what? Mimi my okay, let me say a gift from my mom for being a position one. For high school, not high school, but for school, primary, nilikuwa napewa pencils mbili and a exercise book, depending kama we number 1, 2, 3. But sasa, okay, mamangu ni mtu mwenye atatakanga ukuwe number 1. My mom, she's a teacher, so unajua walimu wanakuanga na high expectation na watoto wake.
Shout out man.
Shout out madam.
Shout out.
So